E bana, mmoja kati ya stori kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na nyumba ambayo ameweza kuiposti msanii ambaye alikuwa pale WCB Lavalava, bonge moja la mjengo, nyumba fulani hivi imekaa poa sana, ni ya kisasa. Sasa Lavalava nyumba ile ameweza kuiposti na akaambatanisha na maneno ambayo of course ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha kujenga nyumba au kuwajengea nyumba wazazi wake kwa kipindi kirefu ambapo ilikuwa ni ndoto yeye amekuwa akitamani kuweza kuwajengea wazazi wake. Ameweza kuweka moment ambayo alishawahi kuipitia ambayo hataweza kuisahau. Moment ya kwanza ilikuwa ni yeye na wazazi wake kuamka usiku kwa ajili ya kukinga maji, aliyakuwa akiwa akiishi kwenye nyumba mbovu ambayo ilikuwa sio nyumba kali, lakini pia walikuwa wamepanga. Lakini mbali na hivyo pia moment nyingine ni wao kulala chumba kimoja, baba na mama na watoto, kitu ambacho kilikuwa kinamliza. Sasa Mungu amembless, ameweza kufungua I mean kwamba ameweza kujenga nyumba kali kubwa ambayo alikuwa anatamani kuwajengea wazazi wake na ameweza kuwakabidhi nyumba nzuri kabisa ambayo of course kama unavyoiona hapo ni clip ameweza kuiposti Lavalava. Sasa tunafahamu Lavalava ameshaondoka WCB ni muda mrefu, takriban zaidi ya miaka 6. Tunafahamu Lavalava ameshaondoka WCB kwa muda mrefu sana, takriban kama zaidi ya miezi 6 ameondoka pale, na amekuwa akipambana mwenyewe huku na huku na Bite Gang yake na vitu kama hivi hapo. Lakini tangu ameondoka Lavalava amekuwa apati show, hatuoni show akifanya, hatuoni wapi anaingiza mkwanja wake. Lakini hichi ndio kitu ambacho kimefanya kimuibue Mwijaku kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram huko, kauliza Lavalava, pesa umetoa wapi ya kuwajengea wazazi wako nyumba kama ile? Japo Lavalava yeye anasema ni kidogo tu ambacho alichokipata na kuamua kuwakabidhi wazazi wake. Kwa hiyo watu wanahoji kwamba amepata wapi pesa, kaondoka WCB hajalipwa hata shilingi 10, sana sana kalipa tu hela lakini mwisho wa siku kaachwa na fedha ndogo. Kwa hiyo watu wanauliza amepata wapi hela, ana show, ana chochote. So fedha ambazo alizokuwa nazo pengine angeweza kujikwamua kwamua kuweza kufanya kupiga kazi zake za hapa na pale, mambo yakaendelea, lakini watu wamehoji hivyo. Sasa ukipita kwenye upande wa comment ambapo Lavalava ameweza kupost hii video, moja kati ya comment kubwa sana ambayo imetia nguvu ni comment ya Diamond Platnumz. Tunafahamu kuna maneno mengi yamekuwa yakizungumzika huku nje kwamba Diamond Platnumz na Lavalava hawakuwa sawa, ndio maana kila mtu kawa hawana story, lakini Diamond kaenda kwa comment pale kampongeza, kaweka crown pale, kamweka vimoto vingi, so kampongeza kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifanya. Lakini pia tumemwona Mbosso pia ameweza kumpongeza, wasanii wengi kibao wameweza kumpongeza pale, kumpongeza Lavalava kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifanya, na comment ya Diamond of course imeweza kufanya kuwa kitu kikubwa sana hichi alichokifanya. Lakini pia kuna kina Baba Levo, kina Juma Lokole, kubwa sana hii, Uncle Shamte Baiti, ongera sana. Esma Majidi amesema she, hiki ndo kidogo. Kina Jose of course wameposti, wameweza kumpongeza kina Runi Boy, kina Shamira Shagama of course mashallah, kina Sharobaro wa Insta, kina Mbosso, so kina Mr Mwanya, watu wengi sana wameweza kumpongeza, kina Kusa alhamdulillah, kina Lukamba pia, kina Musa Kitale na watu wengi ambao wameweza kumpongeza kwa hichi kikubwa ambacho ameweza kukifanya au kuwafanyia wazazi wake. Sasa kumekuwa na watu wanajiuliza fedha amepata wapi? E bana, mimi sifahamu, lakini pia tunajiuliza wote kama ambavyo Mwijaku amekuwa akijiuliza, lakini yeye ndo anafahamu mitikasi gani sasa hivi anafanya. So ni bonge moja la mjengo, ukipata time unaweza ukalicheki kupitia ukurasa wake wa Instagram, afu mambo yakakaa poa. Lakini pia adondosha comment yako hapo, twende sawa.